Unajua nini maana ya pumzi? Haleluya! Kwamba unajua nini maana ya pumzi? Naona nyosha kwa mkono hapo, ila usema sijui nyosha sijui. Hebu sema kidogo. Unajua nini maana ya pumzi?
Kwa upande wangu mimi ninavyoelewa pumzi ina maana ni hewa ambayo tunaivuta na kuitoa pia, ambayo tunaivuta kwa kutumia mdomo na pua. Kwa hiyo kiufupi ni hewa ambayo tunasema kwa kitaalamu oxygen.
Oxygen. Kwa hiyo pumzi ni oxygen, si ndio? Mtu wa Mungu hapa. Eh. Amina. Hongera sana. Ndugu yangu hapa amesema jibu kisomi zaidi, lakini kajikuta kanyaga sana. Oxygen si ni hewa, ni hewa safi, si ndio? Jamani, sijasoma ndo nipeke hivyo kweli. Kuna oxygen, kuna carbon dioxide, hewa chafu. Jamani. Kwa hiyo pumzi ni uhai. Unaposema yule mtu, tunauliza kama hivi bado ana pumzi? Haleluya. Huwa tunauliza kwamba hivi bado ana pumzi? Ana pumzi. Unaposikia ana pumzi, kwa maana nyingine bado ana uhai. Na ndio maana wakitaka kujua uhai wa mtu huwa wapimi sijui carbon dioxide au oxygen, si ndio? Ila wanapima pumzi inayotoka ndani yake. Wakigundua kwamba kuna mapigo ya moyo yanaendelea, wanajua huyu mtu bado yuko hai. Kwa maana nyingine, pumzi ni uhai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome Mwanzo sasa hapo, tuanze na kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 Biblia inasema,
Ndiyo.
Biblia inasema Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ehe. Akatengeneza mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai.
Akampulizia pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisikilize sana. Akampulizia pumzi ya nini? Akampulizia pumzi ya uhai. Huyu mtu alikuwa ameshakamilika, yaani bodi lilikuwa liko tayari, si ndio? Kama ni meno, kama ni macho, kama ni masikio, kama ni miguu, makucha, yaani chochote unachokijua ulicho nacho kilikuwa tayari, si ndio? Lakini Bwana Mungu vingine vyote alikuwa anaviumba, si ndio? Alikuwa anavitengeneza kwa mavumbi ya ardhi. Lakini jambo moja tu ambalo tunakuja kuliona ambalo hakulitengeneza kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jambo moja tu tunakuja kuliona ambalo Mungu hakulitengeneza kwa mavumbi ya ardhi, bali Biblia inasema akampulizia pumzi ya uhai ndani yake. Haleluya.
Amen.
Ile pumzi ilitoka wapi? Nauliza, ile pumzi, kama pumzi ni uhai, si ndio? Ile pumzi aliyopulizia ilitoka wapi? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna watu hawaelewi. Hebu fanya, rudia tena. Hiyo pumzi unayoitoa imetoka wapi?
Kwa Bwana.
Kamati ana ulimwengu wake tu. My dear friend, be careful. Labda tuongee Kiingereza kidogo.
Be careful. Kwa hiyo alipopuliza, amemaliza kulitengeneza lile dongo. Haleluya! Amemaliza kulitengeneza kama liamosi fulani lipo tu limekaa hivi, au lipo tu limesimama hivi, si ndio? Kama ni mama Melkizedeki lipo tu limekaa hivi, yaani lipo tu limekaa hivi, halina chochote linachoweza kutenda, si ndio? Lipo tu limekaa hivi kama ni sanamu. Halafu Mungu akasema hapana, akawa amepuliza ile pumzi iliyokuwa ndani yake, ule uhai uliokuwa ndani yake ukamwingia huyu mtu. Haleluya, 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 haleluya! Kwa hiyo huyu mtu akawa amepuliziwa pumzi ya uhai. Hiyo pumzi ya uhai haijatoka kwa mnyama, haijatoka kwa mwanadamu, imetoka kwa Mungu. Nataka nikufundishe kitu kigumu sana leo. Yaani nataka nikufundishe kitu kigumu kiasi kwamba kuna wengine hata hawataelewa hapa. Yaani nataka tu nikwambie kwamba wanafunzi kuna mizani ni komaza nini komaza fuku, si ndio? Yaani kwamba akili yako hiyo makini kusikiliza nini huu ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipopuliziwa pumzi ya uhai, Biblia ikasema kisha akawa nafsi hai. Hebu endelea kusoma kidogo hapo chini. Ehe.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 inasema Bwana Mungu akapanda mtu.
Endelea mstari wa 8. Saba tumeshasoma, twende 8 mstari wa Ehe.
Mstari wa 8 anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Ehe. Ehe.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Mstari wa 10, ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
11, jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu.
Ehe. Eh. Ndio. Ehe.
Mstari wa 12, na dhahabu ya nchi ile ni njema.
Eh. Hebu simama kwanza, kwa sababu kule ni habari ndefu sana na mimi sitaki tupoteze muda, utaenda ukasome mwenyewe. Lakini baada ya kumpulizia pumzi ya uhai, huyu mtu akaanza kupewa majukumu. Mungu akampa bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Lakini kipindi kile bado dongo, bado ni kiwili, bado ni kitu ambacho hakina pumzi, hakuna majukumu yoyote aliyopewa huyu mtu. Lakini alipopuliziwa pumzi ya uhai, Mungu akaanza kumpa majukumu, akaambiwa enenda ukaimwagilizie bustani ya Edeni, ukailime na kuitunza. Haleluya, haleluya. Sasa sikia, mtu sio hili mwili hili. Haleluya. Yaani mtu sio nini, sio hili ni nini? Ni mwili. Nataka unielewe. Yaani haya mikono haya, si ndio? Sio mtu. Hili ni kama box. Huu mwili unaoona huu, si ndio? Ni kama boxi lililombeba Isaac. Huo mwili ulionao huo sio wewe. Huo ni boxi lililombeba Sebastiani, ni boxi lililombeba Amos, ni boxi lililombeba Eliji, lakini Eliji mwenyewe yuko ndani. Haleluya, haleluya. Ndio maana ukifa tu historia inabadilika. Unaitwa nani? Marehemu. Kilichoondoka ni nini? Jina lako limebadilika. Wanasema kwamba na muda mwingine watu wengi na karuka anasema hivi, mwili wa marehemu, mwili wake uko wapi? Sasa yeye mwenyewe ushakuza ameenda wapi? Tunasema mwili wake, mwili wa marehemu, wanaanza kubeba lile box, wanaanza kulilia lile box. Mama, dada, mama unalia nini? Namlilia mama. Huo ni nini? Huo ni mwili. Sasa unalilia mwili, yeye kaenda wapi? Hello?
Yeye kaenda wapi? Wanabeba wengine wanaanza kugombania ni marehemu, marehemu anazikwa Kiislamu, marehemu anazikwa Kikristo, marehemu, yani wanaanza kugombania ni mwili. Haleluya! Na wengine wanaamua kuliweka kwenye mawe, wengine wanaamua kuliweka kwenye vioo, wengine wanaamua kuliweka tu kwenye mchanga, wengine wanaamua kulichoma moto, wengine. Kwa hiyo hilo bado ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko yule mkuu, yule haguswi. Imeandikwa, ulitoka mavumbini na mavumbini utarudi, lakini roho humrudia yeye aliyemuumba. Roho hurudi kwake ilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Waislamu huwa wanakariri wanasema sijui wa inna lillahi sijui wa inna ilaihi rajiun. Eh, baba njoo sema kwa maiki. Sema kwa maiki baba. Hiyo nimeelewa sana.
Wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Eh, maana yake ni nini?
Maana yake
Eh.
yaani kwamba wewe kwa Mungu utarudi.
Eh, wengine wanasemaga kwamba eti kwamba kila nafsi itaionja mauti. Hapana, maana yake kabisa sio hiyo, kwamba ulitoka kwa Mungu na kwa Mungu utarudi. Haleluya! Sasa ni mwili limerudi, hayo macho yako yamerudi, hilo lipua lako limerudi, hayo meno yako muda mwingine na hisio lako, ukikaa kwenye kioo baba, unaanza kulipiga pasi, unaanza kulipodoa kama ni jicho lako, yani sema mimi na macho mazuri, unajua una macho mazuri yatarudi. Sikia, unahangaika na udongo, unahangaika na dongo, unahangaika na dongo, ila yuko yule ambaye yuko ndani. Na sio Waislamu tu walisema hivyo, hata ukirudi kwa Biblia, ukisoma kwenye kitabu cha Biblia inasema kwamba tulitoka kwako na kwako tutarudi. Wewe ulitoka wapi? Haleluya! Akampulizia pumzi ya uhai. Ndio maana lile udongo lenyewe lililotoka mavumbini, tukishautoa tule uhai, lile udongo haraka haraka linarudi mavumbini, na baada ya siku mbili tatu linaanza kunuka, linaanza kuoza, hata halichelewagi kuyeyuka. Ulishawahi kumwona mtu anavyooza? Siku hizi zimeshabaki mifupa. Hata ukiliacha ile udongo ndani ya nyumba yako linaanza kuoza, linaanza kuwa mchanga. Haleluya! Sikia, kuna watu hawaelewi. Fanya hivi, fanya hivi. Leo unielewi kama ulitoka mavumbini. Toka hapa, nenda sehemu, weka jifungie tu sehemu, mke wako asijue au mume wako asijue. Lisugue, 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 halafu chukua kakitu kokote kokote pale au kaungu kokote kokote, halafu tule tulichotoka pale tupeleke kwa mkemia, umuulize kwamba hii ni nini, atakwambia hili ni dongo. Madongo oye! Haleluya! Yaani ni kwamba wewe ni dongo. Hiyo michezo tumecheza utotoni, tunajifunza. Unaweza kumwambia mwenzako, hebu nusa hapa, nusa hapa. Unakuta pananuka, tunasema mavi ya bata, mavi ya kuku, sio vizuri hili eh. Mda mwingine mnajisumbua, unaenda kumwambia hebu nusa hapa, hebu nusa hapa. Mavi ya kuku anaweza kupiga. Kama unanukisha mavi ya kuku mimi. Hili ni mwili, hata roho ikitoka, roho ikitoka ni dakika zero tu linaanza kudai lirudi lilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi cha mwanadamu pamoja na yote anayohangaika nayo, anahangaika na dongo. Cha ajabu, watu wanahangaika na maisha ya dongo, ila Mwenyewe, hawahangaiki na Sebastiani mwenyewe, hawahangaiki na Pasco mwenyewe, hawahangaiki, wanahangaikia madongo. Wanaanza kusema leteni mwili wa marehemu. Marehemu mwenyewe ameenda wapi? Leteni mwili wake. Hawakuiti tena Amosi, hawakuiti tena Amosi. Haya, wanaleta ile mwili, wanalia hapo, wanalia hapo. Baada ya hapo wanaenda kulifukia chini. Wakija kulifungua pale wanakutana tu mifupa tu, na wenyewe tumeshaanza kuchoka. Hili lingine lote limeshakuwa ni dongo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipige kifua, sema mimi ni dongo. Hebu niambie wewe dongo, usinichanganye ukamsababisha aliyeko ndani yangu akaangamia. Haleluya! Watu wanatamani madongo matako, unakuta mtu anakutana madongo makubwa makubwa yamerundikana huko, manyama fulani hivi. Baba Mbarikiwa kusema kwamba yako karibu na mavi, basi unakuta likijana yani piskali ile piskali, wadada wewe, yani nakuona huku umejaa, kumbe amejaza mavi, amejaza nini? Alafu na minyoo waliyotaalam hawaanzia kichwani bwana, wanaanzia kwenye lile dongo jingi. Eh! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni yule aliyeko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi jana mtumishi Hezekia nilimuelewa sana. No, mtumishi Hezekia aliposema kwamba kwenye kile kitabu aliposema kwamba hautapotea, si ndio? Hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Ukisoma pale anasema nanyi mtafanyaje? Mtauawa, si ndio? Kwamba nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa nini? Hautapotea hata unywele mmoja wa kichwa chenu. Lakini huyu huku nyuma alisema kwamba mtauawa, lakini mtauawa mara hautapoteza hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Hilo swali lilikuwa ni gumu sana kwenye kulichambua, lakini mpaka yule ambaye aliyepewa maono ya Mungu kuja kufunua ule ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni yule aliyeko ndani. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu akamwambia hivi, akasema kuna sehemu akasema hao wanadamu asiwasumbue sana. Akasema hivi, wenyewe wana uwezo juu ya nini? Msiwaogope hawa wao mwili, si ndio? Msiogope hawa wao nini? Akasema msiliogope hawa wanaokuja kuharibu boksi, wanaokuja kuharibu boksi hao msiwawazie, lakini mwogopeni yeye awezaye kuwa mwili na kisha kukutupa katika jehanamu ya moto. Sasa kukutupa, anayetupa ni nani kama mwili umeharibiwa? Halo, anayetupwa ni nani kama mwili umeharibiwa? Anayetupwa katika ziwa la moto ni wewe mwenyewe. Yaani wewe hapo unavyojiona, sio hili ni mwili, hili ni boksi. Halo, yaani nafundisha ni elimu ni kubwa hapo, kuna watu wananiangalia sema huyu anaongea nini? Sikia, yaani wewe ni yule ambaye aliyeko ndani. Ndio maana Yesu akasema msiogope hawa wao mwili, kwa sababu ni mwili hili lila hapa duniani, hilo ni boksi. Wanasema kwamba usihangaike na kasha la karanga, karanga iko ndani, si ndio? Hivi mtu akikandamiza lile kasha la karanga, si ndio? Halafu hajaigusa ile mbegu ya ndani, hivi ukija kuipanda ile mbegu ya ndani inaota hayoti? Kwa hiyo karanga sio lile kasha la nje, karanga ni yule aliyeko ndani. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Chuma chuma, moto moto, nondo nondo. Haleluya! Tuliwahi kusoma habari ya kitabu cha Hezekia, si ndio? Hezekia siku moja akaambiwa tabiri, tutabirie. Kama akaona bonde, akaona mifupa mikavu sana. Sitasoma hicho kitabu kulingana na muda. Akaona Ezekieli kitabu, akaona bonde, bonde kubwa sana, nalo limejaa mifupa, si Si ndio? Mungu akamwambia hivi, hawa watu watabirie. Biblia inasema akawatabiria, si ndio? Wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa sana, lakini pumzi haikuwemo ndani yao. Au tupasome, tupasome. Wangapi mnakumbukaga ni kitabu gani? Mlishapaki kabisa masomo, si ndio? Ezekieli 30 na ngapi? 38 au ngapi? 37 b. Hebu mtu mmoja asome hapo haraka haraka kabisa. Nataka tuelewe kitu hapo.
Ezekieli 37 mstari wa pili anasema, akanipitisha karibu nayo pande zote.
Ehe.
Ndio. Anasema
Hebu ngoja nisome neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Anza mstari wa 4. Ehe. Au anza mstari wa kwanza.
Ezekieli 37 mstari wa kwanza anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Ehe. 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 Eh. Eh. Lile bonde lina mifupa. Mm.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
Ehe. Ndio. Akaona mifupa mingi sana kwenye ile uwanda.
nayo tazama, ilikuwa ni mikavu sana.
Ehe. Ilikuwa ni mikavu sana.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Eh. Eh. Mm. Ehe.
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Mm. Ndio. Wajua wewe.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Akasemaje? Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
Ndio. Eh. Mungu anaiambia ile mifupa, tazama, nitatia pumzi ndani. Kumbe kilichokosekana Mungu kwa ujumla anakuja anasema nitatia pumzi ndani yenu. Ehe.
nanyi mtaishi, nami nitaitia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Eh. Eh. Ehe. Ndio. Mm. Ehe. Eh. Eh.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Ehe.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana,
Eh. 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 Ndio. Ndio. Ehe.
ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Ndio. Ehe.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake,
Eh. Eh. Ehe. Ndio. Ngozi ikatokea. Ehe. Haikuwa nini?
pumzi ndani yake.
Ndio.
Ndipo akaniambia, amen,
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu amemaliza kufanya prosesi zote, amekuwa ni mtu ambaye ni kiwiliwili, si ndio? Kiwiliwili chote kipo, kila kitu kipo, lakini inakosekana pumzi ndani yake. Haleluya!
Amen.
Inakosekana pumzi ndani yake. Akaambiwaje?
Akaambiwa, tabiri, utabirie upepo.
Mm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani aliambiwa puliza?
Hapana.
Kwa nini yeye hakupuliza? Kwa nini anaambia kautabirie upepo? Kwa nini hajaambiwa kwamba nawe puliza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hajaambiwa kwamba nenda kaupulize kama Mungu alivyofanya? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikia, pumzi ulio nayo ni ya thamani sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Mhubiri anasema kwamba hakuna mtu mwenye mamlaka juu ya roho ya mtu. Hayupo mtu mwenye mamlaka juu ya roho ya mtu.
Ya mtu.
Ndio maana leo hii kuna wazungu wanapambana eti watengeneze mtu, wanakalia kutengeneza maroboti tu yanaenda hivi, yanaongozwa na kompyuta, lakini ile pumzi ya uhai haipo.
Umeme ukizima linaanguka. Unaweza kusema kanichaji tena, zinaanza kulia low battery. Jamani, linalia low battery, ti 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 ti, low battery. Analikamata tena limtu lake, anasema ni analipeleka kwenye chaji, anaanza kulichaji tena, anaanza kulichaji, likijaa ndio analiweka tena kwenye automatic, kwa sababu zile sauti zimerekodiwa. Sio kitu cha ajabu sana. Wangapi walishakunuaga kuna mamidoli fulani ukisema wewe, wenyewe sema wewe. Wangapi walishakununua mamidoli? Yale ambayo wanatishiaga hata watoto. Mtoto ah, yeye anafanya ah. Mtu wa Bwana. Ila umeyaona? Sasa hata simu zilikuwagepo. Kuna sehemu unabonyeza ukimpa mtoto katoto kile ah, na yenyewe kalia ah. Mtoto kile hii wewe wewe. Kwa hiyo yale mamidoli na yenyewe yametengenezwa kwa mfumo ule, ila yenyewe yamepewa, yani zile sauti zote zimeingizwa za kujua wewe unaongea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au niseme hivi, ndio maana sasa hivi watu wasomi hata wanaosomea kutafasiri lugha wanaenda kukosa ajira. Zamani mimi ningetaka kwenda China, si ndio? Ningetafuta mkalimani. Ningetaka kwenda Marekani, ningetafuta nani? Lakini sasa hivi mkalimani yuko hapa. Sio simu, kuna tu vifaa twa ku translate, Translate, si ndio?
Translate.
Ninakuwa nimekavaa tu hapa. Wale utumia kina Robert wasitutishe. Ndio wanachotumia tu akina Robert. Anakuwa yuko hapa amekasema Swahili in Arabic, Swahili in China, Swahili in English. Kwa hiyo akishakisema hiyo, hujawahi kwani Magufuli hujawahi kuona kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa mtu anaongea Kiswahili lakini Mchina anasikia mikutano ya Umoja wa Mataifa. Hujawahi kuona? Wameweka ma earphone fulani hivi, kila mtu ameseti na lugha yake, kwamba wewe unategemea kufanyaje, kuhutubia kwa lugha gani? Ukisema Kiingereza basi inakuwepo tu pale kwamba mhubiri anayehutubia anaongea lugha ya Kiingereza. Watu wana translator kutoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenda kwenye lugha yao. Wewe hata kama ukisema unaongea Kiarabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niweka mtandaoni, usije kuona watu wameshuka sijui ni message Kiingereza, hamna. Wameandika kwa Kiswahili, baadaye wakaenda kwenye neno ama kwenye Google Translator anabonyeza pale, maneno yanageuka yanakuwa ya Kiingereza. Anajua na this is why in Cambodia is so much is very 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 bye. Sasa hivi tena kuna skana. Ukikuta labda kuna tangazo mara ya Kiingereza au ya Kiarabu, unabonyeza tu pale kwenye skana, unafanya hivi, unaletea ule ujumbe, usikodoe hapa, unaaisha kukodoa. Usisemeni kwamba eti sijui utaenda China. Ndio maana naambia kwamba kuna uwezekano wa Mama Sesi kwenda China na akaja amenunua maroboti ya kutosha ya nguo, akaja amenunua ma TV, akaandika Mama Sesi Electronic. Lakini matutisha. Biblia inasema kwamba dunia itajazwa maarifa. Hata kama ulijui lugha utakuwa unajua mbele kwa mbele. Kwa sasa hivi mtu unapiga ka earphone kako hapa. Au tuwe tu tupadi tule. Halafu na kale ka kutranslate maneno. Kama uelewi nenda hata kwenye Google, si ndio? Kwenye Google wewe nenda kama ni msomi mpira kaandike Ronaldo with Messi. Au usiandike wewe, tamka tu Ronaldo with Messi. Kwenye Google kwa simu yako tu hiyo hiyo wanakuletea Ronaldo na Messi. Kwa sababu gani? Iko kitu kinachotafasiri lugha unayotumia. Haleluya. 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 Kwa hiyo zile midoli ndani yake zina translator. Ishi, ndio wenyewe. Kwa hiyo ndani yake yamo hayo sasa. Kwa hiyo wewe lile limdoli ukiliongelesha, kuna limdoli fulani hivi ni maarufu sana, walilibebaga na hapa Tanzania mpaka rais akafanya na sherehe likasafishwa mpaka na barabara. Ujinga ujinga tu. Linaitwa Lisofia.
Alafu eti inajiita ni mtu la human rights, haki za binadamu, inatetea haki za binadamu. Yaani binadamu aliyeumbwa na Mungu mwenye akili timamu ameshindwa kutetea haki yake, mpaka limetengenezwa na mitambo machuma, eti aje atetee haki yake. Huo ni ujinga na ni udhalilishaji. Na tunakoelekea, niliwahi kuona siku moja tena, ngoja tuje tununue tuweke TV hapa, mtakuwa mnaona hapa tunakuja kuweka TV hivi tunavyoviongea, unakuwa unavionea hapa, kwa sababu na kaushamba kidogo kaanze kutoka. Haleluya! Kuna watu hapo unaongelea yani kuko hata waelewi, lakini kakiweko hapa basi anakuwa naona kuna limdoli ambao hawana simu smartphone, kuna limdoli linaitwa Lisofia. Bwana Yesu asifiwe. Linaitwa Lisofia na limeshapewa hadhi ya kimataifa. Lilikuja Tanzania hapa. Lilikuja Tanzania hapa. Yaani nakwambia gharama iliyotumika wakikupa wewe. Ndio maana Sulemani alisema nimewahi kuona ujinga chini ya jua. Gharama iliyotumika kulipokea ni Sofia, ni Sofia mdoli. Ilikuwa ni kubwa. Mawaziri wako pale, Sofia, Sofia, wabunge. Mpaka maiki imeahirisha. Haleluya. Sofia, Sofia mdoli. Mpaka na rais wa nchi yuko pale anashangaa Sofia mdoli. Majeshi yameminika pale, wanashangaa nini? Sasa kuna tukio lilifanyika nchi za nje. Ndio maana Biblia endelea kusema kwamba mtakapoliona lile chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pa patakatifu, asomaye na afanyeje? Sasa wenzetu kule hawataki kuhudumiwa na binadamu, sasa hivi wana robots. Robot limemeza Biblia yote, linajua jinsi ya kufafanua mistari. Kwa hiyo linakuja tu ni robot fulani hivi, kama mko hapa, linakuja sio. Glory to God, hallelujah, hallelujah. Na nyewe mnasikia? Today I'm coming here. I want to preach the word of God. Are you ready? Amen. Nikatengeneza kapo kapo, sio kama eti akapo sana. Sije ukaniona sasa mnyonge sana. Sio kiivo. Haleluya. Kwa lile roboti linakuja linaanza kuhubiri. Linakuja linaanza kufanyeje? Kuhubiri. Jamani, ndio maana mimi nataka mnunue tu simu hata tudogo tudogo. Ila sasa kununua simu nianze na simu. Yaani tu simu angalau tudogo tudogo. Kama mtumishi Jumi hapo ana simu fulani hivi amazing 150,000 tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ila sasa mpaka unakuja kufika huko kidogo basi wale wadogo wadogo akili sio zinapevuka. Waliniomba akina Agnes nikasema hii bado sana. Bado sana. Mtandaoni. Unafungua tu hivi mtandao pu. Unakutana mwanaume yako uchi. Sasa Agnes anaanza kwa jina la Yesu. Shindwa. Shindwa. Wewe shetani wewe. Wewe shetani wewe shindwa. Anasema hebu ngoja nione tena ila ni dhambi. Ujinga ujinga tu. Kumbe ameshaingia kwenye akili akajisema. Yapo mengine achana na hayo sasa. Yapo mengine tunakutumia video. Ninakupigia simu na ukuta hapo unashangaa unaona mtu picha ya mzungu. Hauja kupigiwa simu na watu kwenye simu za mtandao. Unashangaa tu lizungu lizungu hivi. Unasema nimepigiwa WhatsApp, Facebook na mzungu. Ngoja nipokee. Hello, unakuta liko uchi. Ninakwambia hey baby, I want to sex with you. Oh. Ndio uko uchi sasa. Ndio uko uchi sasa. Mimi sitaki kuona. Mimi sitaki kuona.
Haleluya. Kwa hiyo muda mwingine hivi vitu kuvitumia tunaangalia na uelewa wa mtu, sio kwamba tunalinunua tu, ila kuna hatua. Kwa nini Juli nimeona kabisa nimbariki Kasimu hapo, ninajua kwa kipande fulani hivi kidogo ameshaelimika, anaijua dunia inavyoenda, lakini pia neema ya Mungu ni nyingi, tu maombi ni twingi, juhudi katika Mungu ni nyingi. Kwa hiyo najua kabisa kwamba hayatamzuru kwa kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile roboti inamaliza kuhubiri pale na ametoka amesema, bro, tukwende mnapeleka sadaka. Chukizo limesimama patakatifu pa patakatifu, na sasa hivi chukizo linapatafuta patakatifu pa patakatifu. Yaani ni kwamba wale watu wa madhabahuni sasa hivi kanisa lile la kweli linapigwa vita. Jana nilikuwa namsikia Pastor Kasi anaanza kulialia, ametoa wimbo mmoja anasema, wimbo unaitwa Kiapo cha Damu. Mimi namsikilizaga sana yule jamaa, namsikilizaga sana kwa sababu ni mmoja mtu ambaye naona ni kama kawelekeo, ni kama kawelekeo tuliko nako, na yeye ni kama anako. Hasa anasema Kiapo cha Damu, anasema kwamba kwa sababu yule mtu alikuwa Freemason na siri nyingi za Freemason anazijua, na kuna kipindi fulani alikuwa alipata ajali ile aliyoenda kutibiwa India, alivunjika vunjika, lakini Mungu kamsaidia tu. Sasa kuna wimbo ameusema, ameimba unaitwa Kiapo cha Damu. Anasema kwamba kiapo cha damu, manabii wameshaapa, kwamba manabii wameshaapa kwamba lazima waniue, lazima waniue, sio tu wale, mpaka na wenye mamlaka wameshaapa, lazima wafanyeje? Wamuue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa maana yake ni nini? Wale watu wa madhabahuni, lile chukizo kusimama madhabahuni, maana yake ni chukizo litakalo wachukiza wale watu wanaomwabudu Mungu. Ndio mtakapoona lile chukizo limesimama patakatifu pa patakatifu, maana yake ni kwamba limesimama badala ya Mungu. Leo hii wako watu ambao wamejipambanua, wao ni badala ya Mungu, wanao uhaki ya kukwambia wewe uende mbinguni na usiende mbinguni. Ndio maana niliandika siku moja kwenye Facebook nikasema Tanzania ndio nchi pekee inayotoa vibali watu waende mbinguni au wasiende. Kwa sababu kujipambanua kusema kwamba eti wewe ndio unatoa kibali watu waabudu au wasiabudu, maana yake ni kwamba wewe umejipambanua ya kwamba watu waende mbinguni au wasiende. Haleluya. Haleluya. Na mimi siku zote nasema kwamba lakini kama wokovu bado uko mbele, tutaona mengi sana. Mimi nimesikiliza hata bunge linaloendelea, ni bunge la moto, ni bunge la moto. Mimi sijawahi kuona. Yaani watu wanaongea utafikiri. Jamani mmoja nikisema nimpinga, nikasema sikia, nataka hawa wote waliokula fedha, nikasema kuanzia waziri wa fedha wote wakamatwe waende ndani. Kwa hiyo watu wanaongea vitu vigumu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama Mungu atatufurahia, tutaona maajabu sana, mapigo yatakayopigwa kwenye hili taifa. Yaani mtashangaa sana. Kwa sababu gani? Ni watu waliojipambanua kuwa wao ni miungu. Watu kama kina Kantimo wanasema kwamba eti nyinyi kama kweli mnamwogopa Mungu, si muombe ardhi ipasuke tumezwe. Sio kwenye Biblia walikuwa naomba. Kwa hiyo wanalidharau mpaka jina la Mungu, wanaidharau mpaka Biblia. Wenyewe wanajipambanua, wao wanaweza wakalitenda mabaya kanisa kuliko wale wa kwanza. Haleluya, haleluya. Chukizo lile litasimama pahali, litasimama patakatifu patakatifu. Hasa kuna vitu vingi vinavyoendelea. Haleluya, haleluya. Tusitoke kwenye somo letu, najaribu kusummarize kwa upana sana. Haleluya. Hebu sema mimi sio mimi, mimi ni yule aliyeko ndani. Haleluya, haleluya. Msiwaogope hawa wao mwili. Kwa nini hajasema wao wao wao? Msiwaogope hawa wao mwili. Kwa lugha nyingine, msiwaogope hawa wao dongo.
Msiwaogope hao wauao dongo, kwa maana wakiisha kuliua kale kandani hawakawezi, kale kandani hawakawezi. Kuna mtu mmoja, wanadamu walishajaribu vingi. Kuna waziri mmoja alikuwa anapendwa sana, alipotaka kukata roho, daktari akasema huyu mtu anaelekea kukata roho. Walikuwa wameandaa sanduku la kioo, walikuwa wameandaa sanduku la kioo ambalo halipitishi pumzi yoyote, halipitishi hewa yoyote. Sasa wanajuaga kwamba kale kandani ni kama ka upepo labda huwa kanatoka. Yule mtu alipotaka kukata roho kwa haraka haraka, wakamwingiza kwenye ile sanduku, halafu akabonyeza mitambo likajiloki, hakuna pumzi inayotoka, hakuna pumzi inayoingia. Wakasema kwamba eti wakatunze kale kanini, kale ka uhai. Haleluya, haleluya, haleluya! Unajua wanasayansi ni wajinga sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba wale wenye hekima waliikataa hekima, lakini kwa wale wenye hekima kwao neno msalaba ni upuuzi, kwa sababu hao wenye hekima wamejipambanua kuwa wana akili kuliko Biblia, na wenyewe wanaamini kila kitu lazima kiende kimaabara. Haleluya! Mhubiri mmoja alikuwa anahubiri akasema damu ya Yesu inanena mema. Mtu mmoja, mwanasayansi mmoja akamwambia njoo, akaweka mdahalo, akamwambia unaweza ukatuthibitishia hiyo damu inanena mema kiaje? Akasema hiyo damu ni ya nani? Akasema ni ya Yesu. Huyo Yesu yuko wapi? Akasema alishakufa. Alishakufa mwaka gani? Akasema alishakufa miaka 2000 iliyoisha. Akasema sasa sikia, sikia nikwambie. Akampeleka kwenye maabara, akamwambia sikia, damu kama damu, yaani haiwezi kamaliza hata karne, haijapotea. Sasa hiyo damu ya Yesu, hebu nipeleke pale alipoangukisha hiyo damu ya Yesu pale Goligota, nikachukua ule mchanga nikaweka kwenye microscope nikaupime, ili nione kama kweli hiyo damu ya Yesu ina chembechembe za uhai. Haleluya! Wanasayansi wamejipambanua kupinga Mungu. Kwa hiyo hawaamini mpaka waone. Sasa na wenyewe waliposema hivi pumzi na watu wanasema hivi pumzi inayotoka au uhai unaotoka unatokaje? Acha sisi tumweke kwenye mtambo fulani hivi wa vioo. Wakamweka wakawa wanajaribu kuzungumza naye labda kwa kuweka mtambo hivi kuangalia kama yuko hai, ile wanamweka tu ndo akafa na kufa. Kwa sababu gani? Kile cha ndani hakigusi. Pumzi hurudi kwake yeye aliyeiumba. Kama wataweza kumfunga Mungu, wataweza kumtia pingu Mungu, wataweza kumpima kwenye maabara Mungu, wataweza kumpima Mungu kwenye maabara, ndipo wanaweza wakautunza na moyo wa mwanadamu. Lakini hawana huo uwezo, hawana huo uwezo. Kwa hiyo Mungu anaachilia pumzi. Ikumbuke Mungu alipuliza. Maana yake ni kwamba ile pumzi ya kimungu iliyokuwa ndani ya Mungu ikamwingia mwanadamu. Haleluya, haleluya! Ndio maana mwanadamu kabisa yule wa kwanza alikuwa na uwezo kama wa kimungu, alikuwa na kumbukumbu kama za kimungu. Lakini sasa hivi wanadamu wa sasa hivi tumekuwa na akili za ajabu, akili zimepungua, zimeondoka kwa sababu ya maovu. Ila yule mtu wa kwanza alikuwa ni genius automatically. Ndio maana yule mtu alishiriki kuumba na yeye. Hivyo unajua hivyo? Alishiriki na yeye kuumba. Biblia inasema kwamba Mungu akawaumba wanyama wote, si ndio? Halafu akasema nisifanye kazi zote mimi Mungu, kuna Mungu mwingine huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kufundisha hilo somo la kwamba mwanadamu ni Mungu, hautanielewa. Lakini hebu fikiria, Mungu amemaliza kuumba, halafu akampelekea Adamu awaite majina wote wanyama. Hivi wewe umeshakariri wanyama wangapi mpaka huko? Yaani Adamu yule ndo analetewa wanyama wote wape majina, anaanza kumpa mnyama yoyote.
Alikuwa na uwezo wa kuwapa wanyama wote majina, na Biblia inasema kila jina alilowapa Adamu likawa ndio hilo. Kwa sababu gani? Ndani yake ilikuwemo pumzi ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hivi kuna watu wananielewa hapa? Kwa hiyo mwanadamu, wewe ni yule ulioko ndani. Haleluya! Wewe ni yule ulioko wapi? Ndani. Na wewe uliyeko ndani, huyu aliyeko ndani haguswi. Lakini cha ajabu, baadaye ya kuhangaika na huyu Isaki mwenyewe na huyu Pita mwenyewe na huyu Mariamu mwenyewe na huyu Mama Mo mwenyewe, nani Oliver, si ndio? Oliver mwenyewe aliyeko ndani, tunahangaika na madongo, tunahangaika na madongo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahangaika na madongo, tunahangaika kujitunza ili kimwili, lakini yule wa ndani, yule wa ndani hatumhangaiki. Lakini kumbe yule wa ndani alikuwa hana sehemu ya kukaa, ndio maana ukatengenezewa kama box ili ndani kikae kitu cha thamani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo aliye na thamani ni yule aliyeko ndani, anayekutia fahamu ni yule aliyeko ndani. Ndio maana walevi, ushawahi kujiuliza kwa nini walevi, kwa nini wachawi waga hawarogi walevi, eh? Au kichaa, ushawahi kukuta kichaa, unakuta ati mchawi anahangaika na kichaa, eh? Eh? Au kale kalevi kanako kanakunywa pombe mpaka anajikojolea pale, halafu ati mchawi aje ahangaikie kukaroga. Kwa sababu gani? Yule wameshamaliza kuipoteza nafsi yake, hana thamani tena, bali wanahangaika na wewe ambaye ndani yako bado ndani yako ili iko ile hali ya kiungu, ile hali ya kiungu. Haleluya! Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya nini? Nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hiyo kumbe yale maisha ya dhambi unapoyatenda, unapoyafanya yale maisha ya dhambi, automatically kwa Mungu unakuwa umeshakufa. Ndio maana kwani aliyekufa analogwa tena? Yaani mtu ahangaike kuloga mlevi, mlevi harogwi. Lakini wewe uliye na kitu cha thamani, kile kitu cha thamani ndicho kinachotafutwa. Kile kitu cha thamani kilichoko ndani yako ndicho kinachotafutwa. Lakini wewe kama wewe, thamani yako ni ule utu au ule ubinadamu ulioko ndani yako. Ila ndio maana nikwambia hivi, mtu akichizi, si ndio? Akichizi hata kama ni baba yako mzazi, unatoa kibali mwenyewe afungwe kamba, si ndio? Hata kama ni mama yako, ukiona ni mama yako nimeshachanganyikiwa, nakuta mwanangu Pendo, sema mama, hii mimi sitaki, mimi sitaki jamani, ni mamangu lakini ni mwangu, si utakimbia, eh? Eti mimi babangu amechizi, halafu niende tu nikamkumbatie baba, baba, yani baba, hamna. Na mzee, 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 jamani, si mnamwona? Si mnamwona? Ni baba yako sawa, si mnamwona? Hebu pigeni simu polisi. Huyu mzee ameshaanza kuokota mawe huyu mzee. Huyu mzee kwa sababu gani? Amechanganyikiwa akili. Yaani ile thamani yake imeondoka. Si ndio? Na mwanadamu thamani yake ikiondoka anakuwa si kitu. Ndio maana mtu akifa tunazika, hata kama tulikuwa tunampenda, hata kama ulikuwa na macho sijui kama nini, ulikuwa na sauti sijui kama nini, unasema sauti kinanda, unasikia siku hizi, mke wangu una sauti kama kinanda, sawa tu. Mtu anakuambia sauti kama kinanda, utamuoa kweli? Ushaona ni kinanda mle chwe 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 che che che, lakini unakuta mtu anasema sauti kama kinanda mama, Kuna kasauti kwenye sauti ya kinanda. Na naona umesifiwa. Uje ukalibonyeza ni kinanda ulione. Lakini yule mtu aliyepuliziwa pale Edeni akishaondoka, yule mtu hana thamani tena. Mimi nakwambia hivi, wewe mwenyewe ndio utatoa kibali apigwe risasi. Hivi kwa mfano unasema kwamba mimi nampenda baba au nampenda mama au nampenda rafiki yangu, ila sasa ameshafikia hatua amechanganyikiwa akili, anaua watu. Sio mwenyewe unaweza kumpiga hata risasi. Sio mwenyewe utatafuta njia ya kumdhibiti. Kwa sababu gani? Ule ubinadamu, ule utu unakuwa umeshatoka. Sasa ule utu ni ule ambao Mungu aliupulizia pale Edeni, ya kwamba akamfanya mwanadamu akawa mtu, si ndio? Na Biblia inasema kwamba tena anayejua mema na mabaya. Kwa hiyo thamani ya mwanadamu, thamani ya mwanadamu au wewe kabisa mwenyewe ni yule aliyeko ndani. Huyo ndiye anatakiwa alindwe kwa gharama zote, alindwe kwa maombi yote, alindwe kwa nguvu zote, hata kama mwili hutaharibika, lakini yule wa ndani anatakiwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Lakini ukimwacha akiondoka, Biblia inasema ni kama amekufa. Nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Yaani ni kwamba tunatembea, si ndio? Tunatembea, tunasalimiana kabisa, mtumishi wa Mungu, mtumishi Yakobo, habari ya uzima, kwamba kabisa rafiki yangu. Lakini Biblia inasema marehemu anasalimiana. Mungu, sisi tunajiona tuko hai, lakini Mungu anaona ni marehemu wanasalimiana kwa sababu ya dhambi zao. Ninakwambia hivi, hili somo utapiga miayo, basi unapiga miayo, utapiga miayo, lakini utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi kuna kitu mnajifunza? Mimi namtafuta yule mtu aliyeko ndani, namtafuta yule mtu aliyeko ndani. Ndio maana matendo yako yakiwa mema kabisa, si ndio? Ukiwa mtu mwema kabisa, hata mwili huo unakosa nguvu. Ndio maana nasema vifisheni viungo vya mwili wenu. Kuvifisha viungo vya mwili maana yake Kristo au wema au uchamungu utawale ndani ya moyo wako. Ndio maana kuna sehemu ukisoma Filipo alienda kumbatiza mtu, si ndio? Mungu alimwambia, tazama yuko mtu kule anaenda, yule mtu anasoma Biblia lakini haelewi. Hivi ni Matendo ngapi? Hebu tafuteni pale kwa Filipo, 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 Filipo. Nafikiri Filipo ana habari tu hizo hizo, ana habari nyingi sana. Hebu tusome hapa. Nataka tujue mwanadamu ni nini. Filipo, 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 Filipo. Muda nao unaenda. Filipo, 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 Filipo. Eh? Hebu pasome.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 27, Biblia inasema, naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake, akisoma chuo cha nabii Isaya.
Akisoma chuo cha, hebu tufanye hivi. Akisoma chuo cha nini? Cha nabii?
Cha nabii Isaya.
Endelea.
Akisoma.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnielewe. Huyu mtu alikuwa tuseme ni kama nani? Ni kama mkuu wa majeshi. Biblia inasema alikuwa anatoka Yerusalemu kufanyeje? Alikuwa anatoka kufanyeje?
Kuabudu.
Naomba tuelewane vizuri. Anatoka Yerusalemu.
Jamaa ametoka Kushi, ametoka Ethiopia, ameenda Yerusalemu kuabudu, kwa sababu unajua kwa nini alienda Yerusalemu kuabudu? Wa Yerusalemu toka zamani walikuwa wanasema Yerusalemu ndio mahali patupasapo kufanyeje? Kuabudu. Na ndio maana siku moja Yesu yupo kwenye kile kisima cha Samaria, anakutana kama mama kanasema, ninyi mnasemaga Yerusalemu ndio mahali patupasapo kuabudu, lakini sisi tunajua tunaabudu kwenye milima hiyo hapo ambayo tulikuwa tunaabudu na baba zetu. Kwa hiyo Yerusalemu ndio nchi ambayo ilikuwa imejipambanua, ilikuwa imejipambanua kwamba yenyewe ndio watu wote wanatakiwa kuabudu wapi? Yerusalemu. Kwa sababu Yerusalemu ndio ilikuwa mji mkuu wa Daudi na ndiko lilikokuwa limejengwa lile hekalu, nakumbuka ambalo Sulemani alisema kwamba watu wakija kuomba mahali hapa, haleluya, watu wakija kuomba mahali hapa, huyu jamaa naye anasoma Biblia, anajua kabisa mimi mahali panipasapo kuabudu ni kule. Wapi? Ndio kama misukule ya leo, misukule ya leo ambayo bado inaenda Israeli kufanyeje?
Yerusalemu,
Kuhiji. Mingine inakuja na michanga ya Israeli, inasema hii michanga inaondoa dhambi. Mingine inachota sijui michanga kwenye kaburi la Yesu, mingine kwenye mito ya Yordani, sijui hapa ndipo alipobatiziwa Yesu, yanachota hiyo michanga. Sikia, hawajaanza leo. Kuna mingine sema mimi nikienda tu Israeli nitakuja na upako. Watu wanaenda Israeli, wanatoka huko wanajiita mitume na manabii. Nataka nikwambie wameenda kujazwa ushetani. Huyu hapa ndugu yao. Hebu msome, ametoka wapi?
Yerusalemu kuabudu.
Ametoka kuhiji, halafu amejaa upako. Haleluya!
Amen.
Amejaa upako, yupo kwenye gari linakimbia, alafu jamaa anasoma Biblia. Hebu soma.
Anasema akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Anasoma chuo cha nabii nani?
Isaya.
Ehe.
Roho akamwambia Filipo,
Roho akamwambia Filipo.
sogea karibu na gari hili.
Unajua Mungu akasema huyu mtu ana juhudi sana. Unajua muda mwingine Mungu anatuokoaga tu kwa sababu ya juhudi zetu. Hata mimi najua kujua wokovu wa kweli huu ni kwa sababu tu ya juhudi juhudi fulani hivi katika Mungu. Tuwe tu juhudi juhudi tu. Mungu anasema ni kama anajenga makanisa sana. Ni kama anafanya. Mimi nimejenga makanisa mno. Mimi nikisema AICT nienda nikakusanya hela zangu. Nikisema nirudi AICT kukusanya hela zangu watajipanga. Segese nimejenga kanisa kuanzia chini mpaka juu. Sio la mabati, ni bloko. Sio wawili, peke yangu. Nikajali ile kanisa nikaongezea tena jingine. Peke yangu nimetoa mamilioni ya fedha. Yaani nimetoa mamilioni ya fedha. Mpaka kwa mchungaji Mluba, mara mwisho mimi kwa mchungaji Mluba nimetoa zaidi ya milioni 25. Milioni 15 ya kununua gari, milioni zingine zingine hizo, kwa sababu ya kumpenda tu Mungu. Wala sikuwa nahitaji chochote. Nimefanya kazi kubwa kule. Sasa Mungu muda mwingine akaona huyu mtu ni kama ana juhudi nyingi katika Mungu, lakini mbona kama wokovu haumsaidii? Unamwacha na hali ya umalaya, unamwacha na hali mbaya, unamwacha na hali yani magonjwa yako pale pale, yani umalaya uko pale pale. Mungu akasema hapana. Sasa huyu mtu na yeye anakutana na kanema kwa sababu ya nini? Ametoka kutoka Ethiopia mpaka kule kwa sababu ya andiko tu, mahali hapa ndipo patupasapo kufanyeje? Kuabudia. Sasa akawa anaenda kule, alipofika kule yuko njiani anatoka, alafu tena anaendelea kujishushia kwa Biblia. Mungu akamwambia Filipo, Filipo, kuna mtu yupo kwenye gari anarudi wapi? Ametoka Yerusalemu kuabudu, anaonekana anampenda Mungu, ni kama anampenda Mungu lakini hajui chochote, ni kama ana juhudi katika Mungu. Kama Wakristo wengi leo wana juhudi nyingi katika Kristo, unakuta wanafanyeje, lakini bado ile elimu ya kimungu haijafunuka kwenye fahamu zao. Haleluya! Bado wanafundishwa mafundisho manyonge, bado wanamuomba Mama Maria, Mama Maria umejaa neema kuliko wanawake Yesu, sijui na Yesu mzao wa tumbo lako. Mafundisho ya kinyonge kinyonge, wakitoka hapo wanakunywa mipombe, wakitoka hapo wanafanya umalaya, wakifanya hapo yani ni kama lakini ukiwakuta kwenye ibada ni wanyenyekevu. Hii bora awe na sita hata kwenye Ameanzia kanisa la AICT, amefundishwa katekisimu ya AICC. Yaani siku moja alikuwa anasoma zile katekisimu, anasema sehemu ya wana nini nayo. Akasema nilikuwa nafundishwa mafundisho manyonge mpaka naona aibu kuyatamka. Lakini ni kama alikuwa na kajuhudi binafsi. Sasa ndo huyu mtu, hebu endelea kumsoma. Alipokuwa anatoka Yerusalemu.
Anaendelea kusema, Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili, ukashikamane nalo.
Sogea karibu na gari Ukashikamane nalo.
Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe unaweza ukashindana na gari? Wewe unahisi nabii Filipo alikuwa anakimbiza gari, yuko spidi, si ndio? Gari inakimbia na yeye yuko spidi, Filipo huyo, si ndio? Akaenda upesi. Hebu weka hiyo, kaenda upesi, weka kwenye mabano, si ndio? Weka kwenye nini?
Kwenye mabano.
Haya, tuendelee.
Anaendelea kusema, akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma?
Filipo akamuuliza, umeyaelewa hayo unayoyasoma? Alikuwa anasoma kitabu cha nabii Isaya kwamba yeye alizichukua dhambi zetu wenyewe, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jamaa alikuwa linasoma tu pale, linasoma. Sasa Filipo akasema, ndugu, umeyaelewa hayo? Haleluya.
Amen.
Hebu nikamuulize ndugu yako uliyemwacha kwenye dini, umuulize, umeyaelewa hayo unayoyasomaka? Unaielewa hiyo Biblia ulionayo? Ukirudi huko ukaulize hilo swali. Umetoka kanisani, unayaelewa? Unayaelewa? Huyu hapa ndugu yao ametoka mbali kwenda wapi? Kwenda kuhiji. Wanakwenda kuhiji misukule, wengine wanasema wanaenda kufuata upako. Ni nchi limejaa dhambi, limejaa vita, damu zinamwagika kila siku, halafu bado watu wanafuata upako. Ni ushetani huu, ni uchache, yaani ni mchanga wa kiakili. Wewe kama unaenda Israeli, nataka nikwambie, nenda ukatalii tu kama unavyoweza kwenda kutalii labda wapi kule achana Zanzibar, kule machimboni ambayo hujawahi kwenda bwana Mwime. Ukiwa unaenda Israeli, wewe nenda tu na akili ya kwamba naenda kutalii, yaani kama unavyoweza kwenda Mwime, unavyoweza kwenda labda Serengeti, ndivyo uone, lakini usitegemee. Kuna watu mafuta ya mizaituni, mchanga wa mto Yordani alipobatizwa Yesu, pumbavu tena, pumbavu nyingi ziwafikie. Hakuna upako wowote pale kwenye huo mto huo. Sasa hivi watu wanasingiamo vibaya mno kwenye huo mto, hakuna upako wowote pale. Watu wanaenda kwenye kaburi la Yesu, Yesu anafikiri wanatoka na upako, wanakuja wamejaza mashetani. Nataka nikuambie Israeli, ndio maana kuna watu wanasema kwamba mpaka sasa hivi vita inaendelea, wanatetea Israeli, wanajua taifa la Mungu. Taifa la Mungu hilo hilo hilo. Ndio maana Mungu akasema wale waliozaliwa katika roho wataitwa wana wa Ibrahimu. Wale waliozaliwa katika roho ndio watakaoitwa wana wa Ibrahimu, sio ile misukula ile inayomwaga damu, sio ile misukula inazini. Unakuta Waisraeli wa hivi wanasomaga Biblia za rangi gani? Utakuwa unasomaga nyeupe, hizi nyeusi hamna, au za maziwa maziwa. Sema wale waliozaliwa kwa roho watakuwa wana wa Ibrahimu, sio yale yaliyozaliwa kwa damu yanayoendelea kule, sio hayo. Ndio maana kuna watu wanaomba Mungu, wanaombea Israeli, misukule, Baba saidia Israeli, saidia Israeli. Israeli watapigwa kwenye vita vya Armageddon, watapigwa Israeli wako, watakuja wachakazwe mpaka watakapoomba rehema kwa Bwana. Ndipo Mungu anasema nitakuja kuiokoa mabaki ya Israeli, mabaki. Hawa Waisraeli sasa hivi wanauza michanga, manabii hawa wanasema ni nchi takatifu, nchi takatifu imejaa damu, imejaa ubaya. Hakuna kitu hicho. Uyahudi, Uisraeli ni matendo mema kwa imani tulifanyika kuwa wana wa nani? Sio kwamba eti ukizaliwa tu na Ibrahimu, hata kama unazini kama mbwa, yanabugia madawa kulevya, yanazini, ni mamwagaji ya damu, makatili, yanavaa nusu uchi hovyo hovyo. Ila akiwa kwenye vita sasa hivi yanaimba Zaburi, By the rivers of Babylon, there we sat down, there we wept When you remember Zion. Unakuta anaimba hapo, wanaimba wimbo, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia. Kwa hiyo huo ndio wimbo ambao napenda sana kuimba mitaa. Eti ndio namkumbuka nani? Uje uende kwenye ile nchi uone kama ni dalili ya Mungu. Uje uendeko. Ndio maana unasapotiwa na mataifa tu mashenzi mashenzi kama ya Marekani. Mataifa ambayo yanasapoti ushoga. Israeli imeshaingia mkataba wa kusapoti ushoga mnayoitetea hiyo. Ndio maana iko kwenye nchi za Umoja wa Mataifa, na ukigusa Marekani umeigusa Israeli, kwa sababu yao ni moja. Mtawajua kwa matunda yao, sio ule utaifa. Yaani ni kwamba ni ile roho ya Mungu. Wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kuna watu wanang'ang'ana, sisi ni Waisraeli katika roho. Sikia, unahangaikia ujinga. Mimi sio Mwisraeli, mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuita mwana wa Mungu na kuita Mwisraeli kipi kichezana? Haleluya.
Amen.
Tumsome huyu aliyetoka Israeli huyu. Hebu msome.
Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma?
Unaelewa? Unaelewa?
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Halijui chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kuongozwa. Ndio maana usipoongozwa utabukia mpaka mavi ya punda. Unaambiwa mandazi ya upako. Eh? Utasema mandazi ya nini? Mavi ya punda. Kuna watu wanakula nyasi, hujawahi kuona? Kwa sababu gani? Hawana wa kuongoza. Watu wanabukia vitu vya hovyo. Watu wananyoshwa mikojo. Niliwahi kuona mazezeta, kuna nabii mmoja hivi eti amekuja na mafuta ya kutoka sijui kwenye nini? Mzaituni. Hivi mzaituni ni nini? Mti. Sasa si kama tu mafuta ya pamba. Ni kama mafuta tu ya pamba, mafuta ya mizaituni, mafuta ya mawese, mafuta ya alizeti. Eti tukiza mafuta ya mzaituni. Ndio kuna mori kashika pa pa pa. Shakra, baraka sikra kisa, chokra baraka, orika baraka sasa, chika baraka, baraka zije, baraka zije, baraka zije, baraka zije. Wanajimwagia mafuta, baraka zije. Sikia, hayo ni mafuta tu kama mafuta ya Singida ya alizeti. Nasema tutaelewa wapi tusipopata mtu akufanyeje? Hebu msome.
Akasema, akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Ehe.
Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo,
Alikuwa anasoma kitabu cha Isaya, aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo,
na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya,
kama vile mwana-kondoo akawa kimya mbele ya wakatao manyoya,
vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake.
vivyo hivyo naye hakufunua kinywa chake.
Katika kujizili kwake hukumu yake iliondolewa.
Jamaa anasoma mpaka anasema katika kujizidi kwake hukumu yake ilifanyeje? Jamaa anasoma mpaka anasikitika, anasema jamani, walimuonea.
Alijizili.
Ehe.
Ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nini?
Katika nchi.
Ehe, anasoma mtu mstari anasikitika, mama mkuu wa majeshi wa watu. Ehe.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu aseme maneno haya kwa habari ya nani?
Tosha, akamjibu Filipo. Akamuuliza hivi Filipo, hivi huyu nabii Isaya anasema maneno ya nani? Yaani hata hajui. Ehe.
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Anasema hivi hapa anajitabiria yeye tu mwenyewe au za mtu mwingine? Haleluya.
Amen.
Anasema hivi huyu mtu anasikitika, huyu mtu hivi kwani mbona hivi kwanza ni nani? Kumbuka ametoka Yerusalemu kufanyeje? Ametoka kufanyeje?
Kuabudu.
Unaweza ukawa unaenda kuabudu, unaenda kusali. Ndio maana kuna misukule mingi leo inasali, unakuta inapiga gitaa don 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 kwa drums, pa. Kuna kengine pale kameshika na mic, ojeni muone Yesu yu mwema, yu mwema Yesu, ojeni muone Yesu yu mwema, kwa sababu anatupa mabuzi humu
Kuabudu.
Unaweza ukawa unaabudu ila you are nothing. Unaabudu ila haujui chochote, haujui Mungu, haujui chochote. Unakuja mafundisho dhaifu yamekuacha kwenye magonjwa, hauelewi chochote. Haleluya!
Amen.
Mwambie jirani yako, sio kila mtu anayebeba Biblia anaelewa. Wengine ni kama wamebeba ni kitabu la Kiswahili, wamebeba ni kitabu la Mase, tena tukisema Mase tunalicholeta ya Sabati, hawaelewi chochote, ila na nini, huyu jamaa anajisomea akachukuliwa, akapata kwani anaongea habari, hamjui hata mwokozi wake, hamjui hata Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yake, hajui chochote, ila ametoka kufanyaje? From Africa mpaka Israeli ameenda kuhiji. Kwani wewe ulishawahi kuona hawa kina Nabii John David eti naye alienda kuhiji, akafika sehemu kwenye kaburi la Yesu, anasema hapa ndipo Yesu alipolia machozi ya damu kwenye huu mlima, bila shaka alipiga jiwe, na ngoja nikapiga na mimi jiwe hapo, nikapiga magoti kwenye hilo jiwe ili nichukue upako. John David akaenda akapiga piga magoti akaomba, tukasema ngoja tuone upako. Alikuja na chupa nyingi za mafuta, alikuja na upako wa kutapeli hela watu. Anasema ametoka wapi? Huyu hapa jirani yako. Ehe.
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo,
Ehe, tuanzie hapo hapo. Ehe.
akamhubiri habari njema za Yesu.
Habari njema. Kumbe kule alitoka kusikiliza habari mbaya, alitoka kusikiliza habari zitakazomfilisi tu, zitakazomsababisha atoe mali zake, zitakazomsababisha atoe kila kitu, akisikiliza habari mbaya. Ndio maana alikuwa hana furaha. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama, maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Hapo ndio tuelewane sasa. Wameenda njiani, wako safarini, hawajafika na safari. Jamaa akaamini, halafu akamuuliza, je, kuna kitu gani kinachonizuia nisibatizwe? Hebu soma.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Ukiamini kwa moyo wako inafanyeje?
wote Inawezekana.
Ehe.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Naamini ndiye mwana wa Mungu.
Akaamuru lile gari lisimame.
Akasema, sikia, msinitanie, hebu simama.
Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hili fundisho la katekisimu walilitoa wapi? Eh? Haya mafundisho eti mafundisho ya ubatizo mpaka mwaka muda mwingine hujakidhi kigezo wewe, haujui wewe, bado haujaiva. Mtu yuko safarini, alikuwa hajui hata Yesu, hajui hata habari za Yesu, lakini kwa hii Injili akabatizwa. Imeandikwa, nanyi mkiamini na kubatizwa. Kwa hiyo baada ya kuamini ni kubatizwa. Theology zingine ni za ajabu tu, wala hata ziko kwenye maandiko. Unakuja katika kukomalia ubatizwe, unaweza kuuliza maswali hapa, unaweza kuuliza maswali hapa. Sasa hivi baba ni nani? Sijui muumbaji wa watu ni nani? Sijui Mungu ni nini? Mungu ni roho, roho ni nini? Pumbavu! Mafundisho manyonge, mafundisho manyonge. Ukisoma Biblia sehemu yote, hakuna sehemu ambapo walikaa. Kuna mtu mmoja, askari mmoja, askari mmoja. Paulo yuko gerezani, Paulo yuko gerezani, ameokolewa kutoka gerezani, gereza limefunguka. Yule askari akamkaribisha nyumbani kwake, akamhubiri Injili siku moja na akambatiza siku hiyo hiyo, usiku huo huo, yeye na nyumba yake yote. Lakini kuna watu wanakuja wanafundisha mafundisho manyonge, mafundisho madhaifu. Hii ni safari moja, haijafika hata mwisho mtu kabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siko huko leo, hebu ndio kusoma.
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo,
Ehe, mwanzoni tulisema alikuwa anaikimbiza gari, si ndio?
Ndio.
Biblia inasema akaenda upesi, si ndio?
Ndio.
Kama hujasoma vizuri unaweza ukasema alikuwa anafanyeje? Sikia, mwanadamu ni roho. Wema ukizidi, kuna mazingira mengi utakuwa unapotea. Hapa Filipo yani gari liko spidi. Mungu akauona ule moyo wa huyu mtu akamtuma Filipo. Biblia inasema akaenda upesi, kilikuwa ni kitu cha shwa, akafika kwenye lile gari. Wewe huo uwezo tunautafuta wewe. Wako watu ambao walikuwa wana uwezo huo, kwa sababu mwanadamu ni yule aliyeko ndani. Haleluya! Wewe unasomaga tu eti kwamba kwanza ulikuwa Elia bana, uwezo wake Elia ulikuwa ni wa zamani, ndio maana alijiwa na gari la moto. Sikia, kuna watu hawakwenda na usafiri wowote, hawakwenda na usafiri from nowhere, unanyanyuka tu halafu unaenda kukaa pale. Kwa sababu gani? Mungu alipulizia pumzi ndani yako. Ile pumzi manake alikupa uungu ndani yako. Haleluya, alikupa uungu ndani yako.
Amen.
Sasa kwa sababu alikupa uungu ndani yako, una chembe chembe za Mungu. Baada ya kumaliza kuhubiri, baada ya kumbatiza, Biblia inasema akafanyeje?
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo.
Yaani wanaendelea na safari, Roho wa Bwana akamnyakua akamrudisha mahali pengine. Haleluya!
Amen.
Natamani sana huu uwezo tujitambue kwanza, sisi ni nini, sisi ni akina nani? Tukishajitambua, naamini hatutakuwa hivi, hatutakuwa viumbe, kwa sababu unajua shida ni kujitambua tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni ufahamu, ila tukijifahamu sisi, ndio maana imeandikwa nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sasa tunatakiwa tumtafute mwanadamu ni nani, tumtafute mwanadamu ni nani. Kama nikuulize swali, nikuulize kitu kwa haraka haraka tu hapa hivi, tukikupa trilioni 1 utaifanyia kazi gani? Achana milioni, achana bilioni, trilioni 1, yaani bilioni 1,000 utazifanyia nini? Haleluya. Mama Mo, trilioni 1 utaifanyia nini? Tumekupa trilioni 1 uzalishe, utaifanyia nini? Anyway, tufanye hivi, kesho tukupeleke Ikulu ya Rais. Wewe hapo jipime mwenyewe, utaanza na kipi?
Waovu watapata taabu sana.
Kwa vipi? Mtumishi wa Mungu, njoo tuendelee tu na injili hapa kwanza bwana. Malizia tu maombi hapo. Tumalizie wote. Nimekuuliza hivi, wewe umeenda Ikulu, waovu watapata tabu kiaje?
Sasa wenye haki wao. Waliosumbua wenye haki kwanza tunaanza nao wale. Anza nao.
Kuna watu unaweza ukasema mimi siendi. Kuna watu utapewa trilioni 1 utaikataa. Kwa sababu gani? Ile je, trilioni 1 ukimpa mwovu. Si utaona miradi tu iko kwenye mpangilio fulani hivi na utakuta ile trilioni 1 inazaa sana. Sema yes, hii nilikuwa naitafuta hii. Hii nilikuwa na mpango wa kufungua kiwanda fulani. Lakini tukimpa mtumishi Jeni hapo ataanza kulia tu. Ndio kama mimi nilishika nikiwa mtoto mdogo sana. Nimeshika laki, sijui 500,000, sijui ngapi. Nilienda kununua maboksi ya jojo. Nilienda kununua maboksi ya jojo mengi. Yaani sina mipango. Nawaza nini yani? Kipindi cha viwanja vinauzwa mpaka 100,000 Katoro pale. Mimi na 300,000 sijui tano. Maboksi ya jojo kwanza ya kama ndani. Nikitoka napiga jojo tofu naenda shuleni.
Unajua ni kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu gani? Ufahamu, si ndio? Ufahamu. Ndio maana nasema kwamba nanyi msio watoto katika akili zenu, bali mkue mpate kufikia utukufu wa Mungu. Kwa ukiwa mtoto, maana yake ni kwamba unakuwa haujui chochote. Ni kama askari ambaye una mabomu mengi alafu hujui kuyatumia. Unakuwa unayatupa hujatolea loki. Sio maana yalipuki. Unashika libunduki baada ya kuliangalizia unaliangalizia huku. Ule mzigo unaolipuanga hivi unauangalizia huku. Po! Kwa sababu gani? Haujui. Si ndio? Haujui kutumia. Sasa tunaposema tukue kiroho, maana yake tufiti kwenye vile vitu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu, mtumishi Elija alisema kwamba kuna sio Elija, sio nani? Alisema kwamba kuna vitu ambavyo muda mwingine inastahili. Si ndio? Mtoto kwa mfano kama huyu Mengi akililia ufunguo hapo akasema aendeshe gari, nitampa. Lakini akifikisha miaka 20 na najua anajua kuendesha gari, nitamnyima. Kwa sababu gani nimempa? Fahamu zake anastahili. Sasa vivyo hivyo, tusipojitambua sisi ni akina nani, kuna vitu vingi vya kimungu hatutavipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wachelewesha eh? Wewe mchungaji hivi anajua kama tunapika? Jamani, najua. Hebu tukaeni tu kidogo hapo, kama kupika tulishapika sana, si ndio? Miaka mingi tulishakayapikaga na tutaendelea kupika tu. Acha tumalizie kidogo. Kwa hiyo ni ule ufahamu. Unaweza ukawa na silaha nyingi, hujui kuzitumia, zikakulipua mwenyewe. Kwa mfano yule aliyemuuaga askari mmoja alimuua Mwangosi, Daudi sijui ni nani kwenye mkutano wa Chadema. Yule jamaa bana, mwandishi wa habari yule alikuwa anachukua maelekezo, anachukua nani sana, si ndio? Sauti kinanda. Unaona? Sasa ile bomu la machozi si huwa linafunguliwa linatupwa, si ndio? Sasa yeye akaenda eti akamfungulia hapo hapo kabisa. Lile bomu likalipuka likafyatua matundu moyoni. Silaha anayo ila hajui jinsi ya kuitumia. Sasa vivyo hivyo na sisi lazima tufikie hatua tukue, tujifahamu, tujitambue sisi ni akina nani. Tukishajitambua kuna vitu vingine hata kabla ya kuomba tunajua nastahili. Kwa mfano Melki akisema sasa tumpeleke shule, tutampeleka. Acha mtoto. Ila kuna wakati ninasema sasa siendi shule. Ninaanza tu kupiga mstari, lakini wewe unaenda shule. Kwa sababu gani? Kabla ya kuomba anastahili. Kwa hiyo tukikua au tukitambua sisi ni akina nani, ndio maana mimi nimekuanzia kabisa kule. Nimekuanzia kabisa kule ili ujijue wewe ni nani. Wewe sio hili ganda. Ndio maana hili ganda wewe vifisheni viungo vyenu. Ni heri kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa na chongo, si ndio? Kuliko kuingia mwili wako mzima katika jehanamu, si ndio? Sasa ule mwili sio nani, ilo ni somo jingine, lakini najaribu tu kuonyesha kwamba mwili wako si kitu, ila roho yako ndio kitu. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana tujitambue. Tukijitambua na tukibadilika, tutakuwa na ile hatima, tutakuwa na ile level ambayo Mungu alitaka tuwe nayo. Lakini tukiwa watoto, Biblia inasema hivi, mtumwa hana utofauti, mlisi hana utofauti na mtumwa wapo mtoto, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo ukiwa mtoto kiimani ni sawasawa wewe ni mtumwa. Yaani chochote anachoweza kumfanyia mchawi mtu mwingine anaweza kumfanyia. Ndio maana unakuta mtu anasali ila analogwa, analogeka. Mzee mmoja wa kanisa akapigwa, akaamka mguu akasema nimeolewa. Kule Katoro, mzee Magesa. Akaamka imefanyaje? Akasema ah, ni marafiki gani mwogagile. Ni mzee wa kanisa, mtoto. Mlisi awapo mtoto hana utofauti na mtumwa. Ndio maana nataka nikwambie hivi, nishaomba Mungu. Kwa mfano, ukikuta kuna Akili mbaya, unaliachia majukumu, utadeki, utafua, utaosha vyombo, utafagia ndani. Nasema haya bosi, ukitoka kale katoto kako ka hapa, kofi kofi, kwenzi, fua, fagia nyumba, osha vyombo, kanaanza kutumikishwa kenyewe, wakati kenyewe sio katumwa, kale ni karisi, ila kamepelekeshwa kwa sababu gani? Ni katoto. Vivyo hivyo tukiwa watoto katika ulimwengu wa roho, tukiwa watoto kiimani, tutatumikishwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ewe Yesu, unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana,
Ninatamani kufika.
Baba yangu, unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana,